Siku zinakimbia kama mshale wa saa na hazina huruma iwapo kuna utekelezaji wa ahadi. Kwa Rais wa Kenya William Ruto, ana miezi 23 tangu kuingia madarakani na kushika usukani kuiongoza nchi hiyo. Alijulikana na wengi kwa jina la Hustler au mpiganiaji ambaye katikati ya harakati za kampeni alitoa ahadi nyingi mno ambazo kwa wafuasi wake zilipokelewa kama mwanzo wa matumaini ya kurahisisha hali zao. Maandamano ya vuta ni kuvute ya vijana wa kundi la Gen Z yaliibuka wakishinikiza serikali kuwajibika kuhusu utawala bora na matumizi mazuri ya fedha za umma. Kando na kuukataa muswada wa fedha, yamechangia mwelekeo mpya wa serikali ya Rais Ruto. Licha ya kuishinikiza serikali kuufuta mswada wa fedha wa mwaka 2024, maandamano hayo ya vijana pia yamemfanya Rais Ruto kutangaza hatua mbalimbali za kupunguza matumizi ya serikali, ikiwemo kuondoa bajeti katika ofisi ya mke wa rais na mke wa naibu wa rais na kubana matumizi ya fedha za ofisi yake na nyingine za umma. Katika kuhakikisha anachukua hatua zaidi, kwenye hotuba yake ya mchana wa hii leo akiwa ikulu ya Nairobi, Ruto ametangaza kulivunja baraza lake la mawaziri, ikiwa ni maamuzi magumu na ya kwanza tangu aingie madarakani.
I have today, in line with the powers
Leo, kulingana na mamlaka niliyopewa na ibara ya 1521 na 1525b ya Katiba ya Jamhuri ya Kenya na kifungu cha 12 cha sheria, nimeamua kuwafuta kazi mara moja makatibu wakuu wote wa baraza la mawaziri na mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Kenya, kulivunja baraza la mawaziri la Kenya isipokuwa nafasi ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, na bila shaka ofisi ya naibu wa rais haiathiriwi kwa njia yoyote.
given to me by Article 1521 and 155B of the Constitution and Sections 12 of the Act, dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General Republic of Kenya, Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Mbali na kutangaza hatua hiyo, alitangulia kwa kueleza baadhi ya mafanikio ya serikali yake kwa muda wa miaka miwili, ikiwemo kupunguza mfumuko wa bei za bidhaa, kuifanya thabiti shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani, kuunda nafasi zaidi za ajira kupitia vituo vya kidijitali, mpango wa ujenzi wa nyumba na kupunguza bei ya mbolea kwa wakulima. Ruto amesema atachukua muda kufanya majadiliano ya kuunda baraza jipya la mawaziri litakalohusika na uendeshaji wa serikali. Ameongeza kuwa wakati akiendelea na mchakato wa kuliteua baraza jipya la mawaziri, shughuli za serikali zitaendelea bila kuvurugwa chini ya uongozi wa makatibu wa kudumu na maafisa wengine.
Tulikuwa tunaona ya kwamba hii serikali haiendi na ule mkondo ambaye alituahidi ya kwamba utaenda nao, lakini sasa tunamshukuru kwa sababu tumeanza kuona yale matakwa ambayo tulimtaka atekeleze kama rais wetu. Atusikilize sisi wa Kenya ambao tulimchagua aende pale ili akaweza kutuwakilisha.
Kenya ni democracy, na ningependa ushike sauti ya mwananchi.
Kama ulichukua jukumu la kuongoza nchi, hebu chukua jukumu la kusikiza. Na nchi pahali imefika sahi, kama mushikane wewe na the huyo mwenye alikuwa ameretire president.
Amevunja cabinet, but the replacement of the cabinet, it will not define Kenya. Kwa sasa inaweza kuwa amewatoa warudishe tena venye wako.
Ruto amefafanua uamuzi huo umechukuliwa baada ya matukio ya hivi karibuni nchini Kenya ambayo yalilazimu kuondolewa kwa muswada wa fedha wa mwaka 2024 baada ya kuwasikiliza Wakenya na kutafakari kwa kina. Maafisa wa serikali pia wamepigwa marufuku dhidi ya kushiriki katika hafla ya kuchangisha fedha harambee ili kuzuia ufujaji wa fedha za umma. Hashim Kusaga, Azam News.
Edwin Okoth ni mwandishi wa habari akiwa Nairobi nchini Kenya. Tunaungana naye moja kwa moja kuliangazia kwa kina swala hili. Karibu sana Edwin.
Naam, shukran sana.
Edwin, tumeshuhudia mvutano ambao umedumu tangu Juni 18, tukishuhudia mvutano baina ya waandamanaji vijana hawa Gen Z pamoja na serikali wakiitaka kwamba iangazie kwamba namna gani inaweza kupunguza gharama za maisha, lakini pia tukishuhudia kwamba serikali ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kuondoa ule mswada ambao ulikuwepo, na hivi sasa tumefikia kilele kwamba baraza limeondolewa. Tuamini kwamba haya ndiyo matumaini mapya ya vijana wa Gen Z na vijana kwa ujumla ambao walikuwa wanataka mabadiliko.
Naam, ni wazi kwamba hatuwezi tukasema kwamba rais ameamka tu na akasema hao mawaziri ambao niliwateua miezi 23 iliyopita sasa wanafaa kwenda nyumbani. La sivyo, ni Wakenya wametoa mawaziri kwenye viti vyao baada ya kufikiria au kuona kwamba hawafanyi kazi kama walivyotarajiwa. Tuseme kwamba hii ni mojawapo ya hatua kubwa ambazo zimechukuliwa na serikali tangu tuanze kuwa na maandamano yaliyokuwa yanaongozwa na hawa vijana ambao wanajulikana kama Gen Z. Kwa hivyo ndio mwanzo wa ngoma kama tunavyoiona, na tunafikiria kwamba itaendelea kuwa hivyo. Hii pressure itapanda kwenye serikali sehemu tofauti tofauti, katika maofisi tofauti tofauti, na ni mwanzo mpya katika siasa na uongozi wa Kenya. Na itabidi pia sasa waanze kufikiria vipi watashughulikia wananchi.
Tunapotoka hapo baada ya baraza lenyewe kuvunjwa, tutarajie mabadiliko ya baraza jipya yatachukua muda gani kuweza kutangazwa kwa mujibu wa katiba ya Kenya?
Hamna muda ambao umesemekana lazima utachukuliwa ndio aweze kuchagua. Kumbuka kuna wakati rais ambaye mwenda zake Mwai Kibaki aliwahi fanya hivyo katika mwaka 2005, na ilichukua muda mrefu tu kama miezi, na ilifika wakati ambapo hata Wakenya walisema kumbe tunaweza tukafanya bila mawaziri. Kwa hivyo itabidi rais achukue muda wake, kama alivyosema, atazungumza na viongozi kutoka upinzani na katika mirengo tofauti tofauti mpaka wafikie ambapo wanaweza akasema tuna baraza la mawaziri ambayo inapendeza ama inaweza ikafikisha mawazo na maoni ya Wakenya. Na hapo itabidi ya hesabu ni mbili, ili aongeze wakuwe wengi zaidi, ambayo pia italeta mtafaruku kwa Wakenya, au aifinye wawe wachache zaidi, ambayo hapo sasa itakuwa ni uamuzi wa kisiasa, kwa sababu ukizingatia kwamba kati ya viti hivi vya baraza la mawaziri huwa vinapeanwa kama zawadi kwa wale marafiki.
Hivi sasa Wakenya wanazungumza nini katika hatua hiyo ambayo imechukuliwa na Rais William Ruto? Ni kwamba wana matumaini mapya kwamba mabadiliko yatatokea, na hivi sasa pia walikuwa wamepanga kwamba wataendeleza maandamano. Uamuzi huo unaweza kubadilika kutokana na uamuzi wa serikali.
Naam, kwanza Wakenya wengi wana matarajio kwamba mambo yatakwenda haswa kama wanavyopendekeza. Kuna wale ambao wanahisia mseto pia wanaona kwamba umewafuta kazi, kwa hivyo kwa sababu tulikuwa tumeona hapo awali kwamba kuna uwezekano kwamba serikali itataka kufanya kazi na viongozi wa kutoka upinzani. Kwa hivyo kwa wengine wanaona kwamba itakuwa serikali kubwa zaidi, na ikiwa kubwa zaidi inamaanisha watatumia fedha nyingi zaidi, na hivyo basi wataumiza uchumi, na hivyo basi yale matarajio yaliyopeleka watu barabarani pengine hayatatimika kwa urahisi. Hiyo ni moja. La pili ni kwamba Wakenya wanatarajia pengine rais ameanza kuwasikiza, na kama ulivyouliza, kama maandamano haya ambayo yanapangwa bado yataendelea, ukiona yataendelea tu kwa sababu mambo bado ni mengi, lakini ukali utapungua kwa sababu ulivyoona rais wakati alitupilia mbali ule mswada wa fedha, uliona maandamano ilipungua kwa ukali. Kwa hivyo bado kuna vijana wako barabarani, kuna mambo mengi bado ya wanasukuma. Kuna wale wamesema sasa tunaenda kwenye majimbo, wale magavana wa majimbo pia sasa ni wakati wao wa kutuona, wajue tunataka nini. Kuna wale wanasema ofisi fulani fulani, kuna kazi ambayo haiendelei mahali fulani fulani. Kwa hivyo kutakuwa na maandamano, lakini ukali na ule ukubwa ambao ulikuwa kwenye serikali kuu na kwenye jiji kuu la Nairobi pengine itapungua kidogo.
Baada ya uamuzi huo, na tumeona kwamba wengi ambao wameondolewa kwenye baraza hili, wengi wao walimsaidia katika mchakato mzima wa uchaguzi hadi alipokuwa kuwa rais. Hilo haliwezi kuleta mvutano mwingine baina yake na viongozi hao ambao wameondolewa.
Bila shaka litaleta mvutano mkubwa, na kama ulivyosema, kuna wale ambao walikuwa wamechaguliwa tayari wana viti vyao kwenye bunge, alafu ikabidi waachane na viti hivyo hivi ili waweze kuwa kwenye baraza la mawaziri. Hapo kuna kizungumkuti kidogo, kwa sababu aidha watakuwa wamekuwa mahasimu sasa kabisa na rais wa sasa, na inabidi tena watakuwa kwenye sijui kwa upinzani ama watampinga vipi. Lakini pia kuna uwezekano kwamba wale ambao wana uzito huo kama ambavyo nimeutaja Huenda wakarudi kwa sababu rais bado ana uwezo wa kuwarudisha wale ambao wamewafuta kazi. Si kwamba amewafuta wataenda wote, na tunatarajia wengine watarudi, ila wanaweza wakarudi kwenye viti tofauti ama wizara tofauti tofauti. Kwa hivyo ukizingatia huo uzito wa kisiasa, ukaribu na rais, huenda wengine wakarudi, lakini hatuwezi tukatarajia watarudi kwenye viti ambavyo wametolewa wiki hii.
Ninakushukuru sana Edwin. Ni Edwin Okoth huyo mwandishi wa habari akiwa Nairobi nchini Kenya, tuliyekuwa tunaangazia naye swala hilo.
Shukrani.